Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Katika uzinduzi wa harambee ya kuchangia ujenzi wa kituo cha mvuto chenye lengo la kutoa huduma za elimu ya awali, afya, ukumbi wa mikutano, mafunzo ya kuwajengea vijana uwezo wa kukabiliana na maisha baada ya masomo yao ya chuo kikuu, pamoja na huduma ya malazi, mazoezi na maktaba. Mgeni rasmi wa harambee hiyo alikuwa ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo alipokea zawadi ya Biblia kutoka kwa Ombeni Luka. Rais Kikwete alipokea zawadi hiyo kwenye harambee ya kuchangia ujenzi wa kituo cha mvuto cha kanisa la Waadventista wa Sabato la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Lakini neno hili linasema watoto wako watafanya mahali palipokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Neno hili linasema watoto wako watawamiliki mataifa. Watoto kuwamiliki mataifa ni kuwatuma wa China, kuwatuma wa Japani, yani yuko Tanzania lakini awatuma, amewamiliki. Hii ni zawadi. Wewe ni kuhani, ulichaguliwa kuwa mfalme. Hujastaafu mzee, umestaafu lakini bado wewe ni kuhani. Karibu karibu. Kwa hiyo nilichukua Biblia kubwa kuliko za kawaida. Hii itakuwa nyumbani mzee, utakuwa unaisoma siku ukisikia dunia inataja yanayokatisha tamaa. Ukisoma katika Yeremia, Mungu anaahidi, anasema wanaopigana nawe nitapigana nao. Hawatakushinda maana niko pamoja nawe. Lakini kuna ahadi nyingi, nitaandika mafungu fulani ili uanze nayo. Lakini ukisafiri mzee, maana hiyo utaweka nyumbani. Ukisafiri hii utaweka kwenye begi lako. Ukiwa kwenye kiti cha ndege unasoma soma, unaendelea na safari. Lakini leo dunia imelewalewa, imekuwa kama, kwa sababu watu wanakula hovyo hovyo. Wewe mzee hutakula hovyo. Chakula kifaacho kwa afya. Kitabu hiki mama Jakaya yeye akisome sana. Wewe utakisoma lakini yeye akisome sana ili akupe chakula ambacho kitafanya usizeeke haraka. Tunapenda kuendelea kutumia hekima zako. Lakini hapa pendo lisilo kifani. Hiki nacho utakisoma kwa kifupi. Hapa jipatie amani moyoni. Na cha mwisho hiki, Sabato ya kweli. Hivyo ni vyako, vikae kwenye hiki, vikae kwenye hiki, vikae kwenye hiki kibox. Mzee yeye ataenda. Lakini hivi nimechukua kwa ajili ya marafiki zako.